Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda. Asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda. Asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda. Asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Umetupa uhai, umetupa uzima, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana,
Asante Bwana Yesu
kwa unayotenda.
Oh, umetupa uhai, umetupa uzima, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana,
Asante Bwana Yesu
kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana,
Asante Bwana Yesu
kwa unayotenda.
Umetupa uhai, umetupa uzima, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa unayotenda.
Music. Cheze Mungu wa mwanzilishi, mwambie asante, maana amekupa uzima, amekupa uhai. Siku ya leo wengi wamelala na hawakuamka, lakini mimi na wewe tumepewa nafasi hii tukaweze kumtukuza Mungu. Nafaa tumrudishie Mungu shukurani. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Mimi mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Furaha ya Bwana daima, Daima mimi oh. Oh, baraka za Bwana daima milele daima zimenizunguka daima milele daima. Baraka za Bwana daima milele daima zimenizunguka daima milele daima. Oh, mimi baraka za Bwana daima milele daima zimenizunguka daima milele. Oh, furaha ya Bwana daima milele daima imenizunguka daima mimi oh. Uzima wa Bwana daima milele daima umenizunguka daima milele daima. Music. Chezea Mungu wa mwanzilishi, kama amekupa uzima, amekupa amani, amekupa furaha. Yeah. Asikia mziki mtamu, muziki wa pole pole. Mkono wa Bwana daima milele daima umenizunguka daima milele daima. Mkono wa Bwana daima milele daima umenizunguka daima milele daima.
That word was brought to me.
Kidole kikaja, wewe ulikosesha watu.
A finger came that you misguided people.
Dhambi ya kukosesha,
So the sin of misguiding.
utafuata mke wa mtu, mwana wa mtu.
You go to somebody's wife or somebody's daughter, even the wife is in abroad, is in Nairobi or maybe anywhere.
Hata mumeo yuko Ulaya, yuko Nairobi, ana miezi, ana mwaka, mwenyewe anangoja mumewe, anangoja kuolewa, hata hawazi mabaya, lakini umfuate, umshawishi, umshawishi mpaka ile hofu iondoke, ashiriki dhambi na wewe.
So she's waiting for her husband or waiting to be married. She's not thinking of anything evil. But then you go to her and you persuade her, you persuade her until that fear goes away from her. And then she partakes in sin together with you.
Basi wewe utaungama uzinifu, lakini umeacha dhambi ya kukosesha hapo.
So that will be adultery, but you have begun with the sin of beguiling first.
Mdogo huyu hakuwa anawaza dhambi hii, lakini wewe ukamfuata ukamshawishi hata akashiriki dhambi.
This small one was not thinking about this sin. But then you followed her and coaxed her until she partook in sin.
Utatubu kweli, mimi nilifanya zinaa nikafanya haya, lakini kwa njia nyingine kuna dhambi na kuotea ya kukosesha mtu huyu, ukamfanya avunje ule uaminifu wake,
You are going to repent that you committed adultery and this. But then in another way, there is a sin hunting for you that you misguided. And you made her to break the trust in between her.
hata kule kwamba amekaa mwaka, mume yuko ng'ambo, yuko kazini, kumuondokee, hata aone ni kweli mimi nateseka mimi.
And that she has waited for 1 year because the husband is outside until she sees that I truly am suffering.
Na mwenyewe alikuwa haoni hivyo.
And she wasn't seeing that.
Unakosesha mdogo huyu, kuna jiwe litafungwa, kaswende zitakuja kwako, si zile za kawaida kwamba uombee kwa jina la Yesu liondoke,
Then you are misguiding this small one. Then there is a rope will be tied around your neck. Syphilis will come to you, not the ordinary ones that you can be prayed in the name of Jesus and be healed, until you come and say, I misguided.
mpaka uje useme nilikosesha mimi. Amen.
Amen.
Msichana wa watu hawazi mabaya,
The girl was never thinking of anything evil,
lakini wewe ulikuwa mtu wa kutongozea wasichana wengine wa wanaume, wa ndugu zako wa kiume wanaume.
but then you were somebody seducing girls for your brothers or siblings.
Kuna wengine walikuwa kazi zao ni hizo hao.
There are people who are doing that work here.
Vijana wa ndugu zako au ndugu zako wa kiume wanamwambia mimi nataka msichana yule,
Or your siblings, they are telling you that I want that girl.
na mwenyewe hawazi mabaya, lakini utamfuata, ndugu yangu anakutaka, ndugu yangu anakutaka.
And she's not thinking of that evil. But then you go to her. Oh, my brother wants you. My brother wants you.
Hata ule heshima alionayo kwa wazazi, hata uaminifu alionao uondoke kwake,
Until the respect she has upon her parents, until the trust she has can go away from her, until the in her heart enters that evil, until she partakes in that evil.
hata ndani muingie ubaya, hata ashiriki ubaya. Amen.
Amen.
Umekosesha mdogo.
You have misguided this girl.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekosesha huyu mtu,
You have misguided this person.
utafungwa jiwe la shingoni.
Then a rock will be tied around your neck.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafungwa jiwe la shingoni.
A rock will be tied around your neck.
Haleluya.
Hallelujah.
Jiwe la shingoni hatujui ni shida gani.
We don't know the rock right around your neck. We don't know what problem it will be.
Tunaweza kuona mambo madogo madogo yafanana kama hayana mlango,
You may see some small issues looking like they have no opening, and that is a rock.
kumbe ni jiwe. Lakini ukijaliwa moyoni kutofika, kunyenyekea, kutojidhani kufika, kuumbike ndani roho ya kukubali kurudiwa,
But if enabled in your heart not to have attained, humbling, not thinking yourself to have attained, that it should be created in your heart that you can accept to be chastenized, then God is saying he'll deal with you and with sons.
Mungu anasema atatutendea kama mwana. Tusomee tena hapo.
You read for us again that verse.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahamili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
If you endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom his father chasteneth not?
Nilipona kweli mimi, lakini mpaka leo, hata jana nimepiga magoti.
I was truly healed until today, but even yesterday I knelt down.
Namwambia Mungu nisamehe kwa kukosesha wale wote wale
I told God, forgive me for misguiding all those people.
vijana, kwa wasichana tu wadogo kweli,
It is yesterday, or the boys and girls, they were small really,
wa mtaani, kuwashirikisha mabaya,
in the village, making them partake in evil.
na wananisikia na ninawaamrisha, na hakuna aliyesema.
And they were hearing me. And I was instructing them. And there isn't anyone who said anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado mimi nikisema Mungu nisamehe
So I'm still saying, God, forgive me for misguiding those small ones.
kwa kukosesha wale. Haleluya.
Hallelujah.